Somo ambalo tutajifunza kwa siku ya leo lina kichwa kinasema haki ya utajiri kwa wana wa Mungu. Haki ya utajiri kwa wana wa Mungu. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 8, Mithali 8 mstari wa 18, nitaruka nitaenda 20 na 21. Mithali 8 mstari wa 18, nitaruka 19 nitaenda 20 na 21. Neno la Mungu linasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 10 mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Shika sana mstari wa 21. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Nipate kuzijaza hazina zao. Alafu twende kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Mithali 13 mstari wa 22. Mithali 13:22 nasema, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Yes. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Nimesema kichwa cha somo kinasema haki ya utajiri kwa wana wa Mungu. Ila kabla sijaendelea nizungumzie huu mfano, utafakarishe na wewe. Fikiria wewe Mungu amekutajirisha miaka 5 ijayo, Mungu amekupa neema, umekuwa bilionea. Of which inawezekana. Ashumu umekuwa bilionea na Mungu amekubariki watoto 6 au 7, wa kiume kwa wa kike. Lakini wale watoto wako wote 6 au 7 wote ni maskini. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Nijibu hapo. Utajisikiaje? Wewe ni bilionea, Mungu amekubariki, umekuwa bilionea, una kila kitu. Lakini baada ya muda fulani wale watoto wako wote ni maskini, hakuna hata ambaye ni tajiri, hakuna hata mwenye nusu ya utajiri wako. Utajisikiaje kama mzazi? Nijibu, tuko darasani. Utajisikiaje? Haya, sawa. Hilo ndio mfano mkubwa sana. Ninajua inawezekana hujafikia kiwango cha uchumi ambacho unataka ufike. Hujafikia level ya uchumi ambayo ungetaka uwe nayo. Bado hujawa na fedha ambazo ungetamani uwe nazo. Lakini baadaye, je, watoto wako wakija kuwa chini ya hapo hata ambapo wewe umefika, utajisikiaje? Ninajua utajisikia vibaya, usingependa. Yes, asante. Ninajua utajisikia vibaya. Sasa na sisi kama mzazi, binadamu wa kawaida anaweza kujisikia pale ambapo yeye amefanikiwa, alafu mtoto wake hajafanikiwa akajisikia vibaya. Maana yake asipende, asifurahie. Ndivyo hata Mungu wa mbinguni ambaye ni baba yetu anapoona maisha magumu tunayoishi, uwe na uhakika yeye hajisikii vibaya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Mungu hufurahia mafanikio ya watoto wake. Na sisi tumekuwa watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Si wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa kwenye familia ya Mungu, ila ni wana wa Mungu kwa neema ya Yesu Kristo. Ile tu kwamba siku ile ulipookoka ukamkubali Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe umetolewa kwenye ufalme mmoja ukaingizwa kwenye ufalme mwingine. Tayari umetoka kwenye mfumo mmoja ukaingizwa kwenye mfumo mwingine. Na kuna katika kila mfumo kuna haki. Ile kwamba mimi ni mtoto wa mfamasia, uwe na uhakika kuna haki nitazipata. Ile kwamba mimi ni mtoto wa Bakhresa, kuna haki nazipata kama mtoto wa Bakhresa. Lakini kwa sababu mimi si mtoto wa Bakhresa, Kuna vitu siwezi kuvipata. Kwa hiyo ile kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, kuna haki ambazo ni za kwako. Mimi nimechunguza haki nyingi ambazo sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa kuzipata. Kuna haki za watoto wa Mungu kibiblia. Ndio maana Biblia inasema njooni tuhojiane, eleza haja ya moyo wako upewe haki yako. Maana yake sio kwamba unaenda kutafuta haki kwa Mungu, unaeleza unachotaka upewe haki yako. Tukizungumza kuhusu haki, maana yake unachostahili, unachostahili kama mwana wa Mungu. Ukiwa kama mwana wa Mungu, zipo stahili zako, zipo stahiki zako. Bwana asifiwe. Ukizaliwa tu Tanzania, kuna haki ambazo unapata kama Mtanzania. Unapata huduma ya afya, unatakiwa sijui kijiji chenu kiwe na shule, ni haki. Ndivyo katika ufalme wa Mungu kuna haki za wana wa Mungu. Tusome kitabu cha Galatia 3:26. Sijafafanua mstari niliyosoma, ninataka nikutengenezee msingi tunapoenda mbele. Galatia 3:26 hadi 29. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 hadi 29. Tuende kwa pamoja. Anasema hivi. Wacha nianze 23, kuna kitu utakipata. Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani, ili tuhesabiwe haki kwa imani, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Mstari wa 26, ushike vizuri. Kwa kuwa ninyi nyote, maana sisi wote tuliokaa hapa na ambao hawapo hapa, tumekuwa wana wa Mungu, tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mme wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, kama ninyi ni wa Kristo, Kristo ni mtu. Sasa kama ninyi ni watu wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na urithi sawasawa na ahadi. Sasa ninachosisitiza hapa ni wana. Sisi tumekuwa wana wa Mungu. Kilichotufanya tuwe wana wa Mungu ni nini? Ni ile imani tulipomwamini Yesu, tumekuwa wana wa Mungu. Wewe Mungu ni baba yako. Mungu ni baba yako na ana nafasi yako, ana nafasi yake na wajibu wake kama baba. Kama ambavyo baba wa duniani anawajibika kwenye maisha ya mtoto wake, ndivyo alivyo baba wa mbinguni anawajibika kwenye maisha ya watoto wake katika imani. Kama ambavyo baba hawezi kufurahi mwanaye anatembea peku, hawezi kufurahi mwanaye ombaomba, hawezi kuwa na amani anaona mwanaye anateseka, ndivyo alivyo baba wa mbinguni, hajisikii amani wala furaha anavyoona mtoto wake anaishi maisha ya kuteseka, maisha ya kuishi maisha ya uchi, maisha ya kutembea, anaaibika. Kuna wakati mwingine tunaishi maisha ya kumwaibisha Mungu kwa sababu hatuishi vile ambavyo anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haki ya utajiri kwa wana wa Mungu. Sisi kama watoto wa Mungu kuna sehemu yetu ya utajiri katika ufalme wa Mungu. Kuna haki zetu nyingi mbele za baba yetu. Kama ambavyo baba, ilikuwa ni haki yangu baba anipeleke shule, anipe mahitaji mengine. Hata sisi katika ufalme wa Mungu, pamoja na mambo mengine yote ambayo ni haki yetu, kuwa matajiri ni haki yetu. Kuwa matajiri ni haki yetu. Kuwa na utajiri ni haki yetu. Anasema awabariki kwa kadri ya utajiri wake. Atawabariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kadri, kwa kadri, kwa kadri, kulingana na utajiri wake. Sasa tumesoma kitabu cha Mithali 8:18, anasema hivi, Nasema hivi, kwa Mungu, ndani ya Mungu kuna utajiri. Sio tu utajiri, utajiri udumuo na haki pia. Lakini tumeenda mbele tukasema anatembea ili azijaze hazina za watoto wake. Anatembea ili azijaze hazina za watoto wake. Na tukasoma sehemu inasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Baba mwema, mama mwema anawaachia watoto wake urithi na watoto wa watoto wake. Maana yake katika kizazi chako chote, katika uzao wako wote, hakuna kizazi kitakuwa maskini. Kwa sababu kama nikiwarithisha kina Braveness mali na wajukuu zangu, maana yake watoto wa kina Braveness, Braveness ni mwanangu. Maana yake hata Braveness atamrithisha mtoto wake na watoto wa watoto wake. Kwa hiyo katika uzao wangu, vizazi vyangu vyote, hata kuwepo maskini. Ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4 na kuendelea anasema hata kuwepo maskini kwenu, hata kuwepo maskini kwenu. Maana yake kibiblia, ukiwa Mkristo hautakiwi kuwa maskini. Ukiwa Mkristo hautakiwi kuwa ombaomba. Ndio maana Daudi anasema tangu mimi nikiwa kijana mpaka leo nimekuwa mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba mikate barabarani. Maana yake katika maisha na kuishi kwa Daudi siku zote tangu akiwa kijana, tangu anapigana na simba kule porini mpaka anakuja kuwa mzee anazeeka, hakuwahi kumwona mtoto wa mwenye haki ameachwa, na wala watoto wake wakitia huruma barabarani, na wala watoto wake wakiomba barabarani, na wala watoto wake wakitafuta huruma barabarani. Maana yake unatakiwa kufanikiwa. Ndio maana katika kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kwa wanawake kufanikiwa. Sisemi wanawake jinsia, ninasema watoto wa Mungu. Ni mpango kamili wa watoto wake kufanikiwa. Ni mpango kamili kwa watoto wake kupiga hatua. Ni mpango kamili kwa watoto wake kuishi maisha ya furaha. Haleluya, haleluya. Mungu anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ninajua mipango niliyo nayo kwenu, si mipango mibaya, ni mipango ya kuwafanikisha, mipango ya kuwafanikisha. Si watu wote wanaamini kwamba unaweza kufanikiwa ukiwa unamcha Mungu, si watu wote. Lakini mimi nimefanya research zangu kwa kiasi na bado ninaendelea. Kuna watu wanafanikiwa na wanaendelea kufanikiwa kwa kumcha Mungu. Nina watu wa Biblia na nina watu ambao tunaishi nao duniani mpaka sasa hivi ambao nimeendelea kuwafuatilia. Mtu wa kwanza kwenye Biblia ni Ibrahim. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, fedha na dhahabu. Mtu ambaye ni tajiri wa mifugo, fedha na dhahabu. Tukisema dhahabu tunazungumza madini. Maana yake alikuwa ni mtu mwenye migodi. Inawezekana alikuwa anamiliki sehemu kwenye mgodi fulani, inawezekana alikuwa anamiliki anahisa kwenye mgodi fulani. Maana yake ni mtu tajiri, kwa ana fedha na ana mifugo. Yeye haikutaja utajiri wake ulikuwa kiasi gani, lakini ukienda kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza utakutana na mtu anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, mpaka Mungu amejivunia akasema, anamwambia Shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Tusome kitabu cha Ayubu. Yes. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, kuonyesha mistari michache. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, nasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka nitakapoishia. Sitasoma sehemu kubwa. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Maana yake ana watoto 10. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 300, 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Maana idadi haijaweza kuonyeshwa. Wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu humtuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Niishie tu hapo. Ayubu alikuwa ni mtu mkuu sana. Alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa. Biblia inamsifu katika mambo hayo yote. Anasema kwamba alikuwa ni mtu anayemcha Mungu sana. Alikuwa ni mtu mwelekevu. Alikuwa ni mtu aliyeepukana na uovu. Sio uovu umemwepuka, yeye ndiye ameiepuka uovu. Katika dunia tunayoishi kuna mazingira mengi ambayo ni yanatutengenezea. Okay. Katika dunia tunayoishi kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwa kutoa rushwa na kupokea rushwa. Kuna watu wanaweza kufanikiwa kwa kuiba. Kuna watu kabisa mimi nimewahi kuwasikia wanasema serikali haina shida ukiibia. Lakini nataka nikuambie kuiba ni kuiba tu. Hata kumuibia baba yako umeiba tu. Kuiba ni kuiba tu. Hata kama ukimuibia mama yako umeiba. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba hauwezi kufanikiwa kwa kumcha Mungu. Wanajua kwamba ili ufanikiwe lazima usiwe straight katika kila eneo, baadhi ya maeneo uwe mtu wa kona kona. Sasa yeye Ayubu, Biblia inasema aliepukana na uovu. Maana yake Biblia inasema alikuwa anamcha Mungu, ameepukana na matendo mabaya. Ingewezekana, ingesemekana kwamba alifanikiwa kwa sababu aliiba, alifanikiwa kwa sababu alifanya kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo Ayubu alifanikiwa na ni mcha Mungu. Huyu ni mcha Mungu. Huyu ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu, ni mcha Mungu. Alifanikiwa na alikuwa na mali kama tulivyosoma. Biblia inaonyesha mali yake ilivyokuwa kubwa. Alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na punda wengi, na alikuwa na watumishi wengi, ila alikuwa na watoto 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza. Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Anasema, basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Basi Ibrahim alikuwa ni mzee sana, lakini Bwana alimbariki katika vitu vyote. Alimbariki katika vitu vyote. Hii sura ya 24 ni baada ya Abraham kupata uzao. Maana yake mwanzo alianza kubarikiwa kupata utajiri na kupata fedha na mali nyingi, lakini alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo ilifika wakati analalamika, nitakufa, hii mali nilionayo ni nani atakayerithi? Mke wake akamshauri, jichukulie hapa, jisevie binti wa kazi tupate mtoto. Akafanya kosa kama hilo, lakini bado Mungu alikuwa hajamhesabu yule mtoto wa nje kama ni mtoto wake. Kwa hiyo hapa kwenye sura ya 24 tunaona kama Ibrahim alikuwa ni mzee sana, lakini Mungu alimbariki katika vitu vyote. Maana yake alibarikiwa uzao, alibarikiwa fedha, alibarikiwa kila kitu. Tukisema kubarikiwa katika vitu vyote, maana yake ni kuwa na maisha ya utoshelevu. Na utajiri ninaozungumza hapa ni utajiri wa utoshelevu, kuwa na maisha ya utoshelevu katika maisha. Ukitaka kufanya lolote ambalo lipo katika mapenzi ya Mungu uweze kufanya. Ukitaka kufanya jambo la baraka ufanye. Ukitaka kuishi maisha mazuri uishi. Ukijisikia kwenda China uende. Ukijisikia kupanda ndege upande. Huo ndio utajiri ambao ninauzungumzia. Sasa katika kanisa la sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba waliofanikiwa ni watu wa Freemason. Watu wengi wanaamini kwamba kila aliyefanikiwa amemuua mtoto wake. Hacha iwe sasa kuna mtoto amefariki.
Ndio maana amefanikiwa. Tunafahamu yule binti yake amefariki na alikuwa anampenda. Mama yake juzi juzi tu ametoka kuzikwa, hakuaga hivi. Sasa tuko katika dunia ambayo watu wanajua tu kwamba ili ufanikiwe hadi uende kwa waganga, hadi uloge, hadi ufanyeje. Mimi niko hapa kukuonyesha kwamba unaweza kufanikiwa kwa kumtegemea Mungu aliye hai. Unaweza kufanikiwa na kuwa na maisha unayotaka kwa kumtegemea Mungu aliye hai. Huhitaji kumtoa mwanao kafara. Yesu Kristo ndiye kafara wa yote. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo yote yamekwisha, hata umaskini umekwisha. Maana Biblia inasema Yesu alikuwa masikini ingawa yeye ni tajiri, ili kwa umasikini wake sisi tuwe matajiri. Ndiyo Biblia inavyosema, sio mimi. Kwa hiyo huhitaji kutoa kafara yoyote. Yesu Kristo ndiyo kafara pekee iliyotolewa kwa ajili ya umasikini wetu. Huhitaji kumtoa mwanao, huhitaji kumtoa baba yako. Yesu ameshakufa kwa ajili ya hayo. Ndio maana Yesu alipokufa pale msalabani anasema yote yamekwisha. Haleluya! Hiyo ni haki yako. Ni haki. Sasa siku zote haki inaambatana na wajibu. Haki inaambatana na wajibu. Hakuna haki kama hakuna wajibu. Hakuna haki kama hakuna wajibu. Wajibu wako sasa ni nini ili uweze kutajirika kibiblia? Wajibu wangu mimi ni nini ili niweze kutajirika kibiblia? Je, Ibrahim alitajirika tu hajafanya chochote? Je, Ayubu alifanikiwa tu hakufanya chochote? Hata ukienda kwa waganga, hata ukienda kumtoa mwanao kafara, lazima kuna wajibu utatakiwa. Ndio maana kuna masharti. Kuna wengine wanaambiwa usilale ndani, lala chooni. Wanaambiwa usilale ndani, lala kwenye gari. Wanaambiwa usiku wewe hutakiwi kulala, unatakiwa tu uwe kwenye safari. Kwa mchana analala, usiku anakuwa safarini. Huwezi jua kama hufuatilii. Sasa kuna wajibu katika kila mafanikio. Sasa katika mafanikio ya kibiblia kuna wajibu. Wajibu wangu ni nini? Ili kutajirika kibiblia ya kupasa ufanye wajibu wafuatayo. Wajibu. Jambo la kwanza, fanya agano na Mungu aliye hai. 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 Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, nitasoma mistari michache. Fanya agano na Mungu aliye hai. Mwanzo 17 1 hadi 14 nitasoma. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Ndio agano hilo, baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako na baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako na baada yako. Fikiria, Mungu kwako, kwa uzao wako na baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Nitakuwa Mungu wao. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa Kumbukumbu la Torati 8:18. Tusome Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18.
8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa Mungu hapa anazungumza na wana Israeli kwamba bali ameanza, ukianza kuanzia mstari wa 11, anawaeleza kwamba kuna siku mtafanikiwa, mtajenga nyumba nzuri, mtaishi, mtazaa watoto wazuri, nao watasoma, watakuwa watu wakubwa, ng'ombe zenu wataongezeka, kila mlicho nacho kitaongezeka. Lakini ongezeko hili ndio anakuja kumwambia kwenye 18 kwamba bali utamkumbuka, utamkumbuka, maana yake usimsahau, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za utajiri, maana yake nguvu za ongezeko, nguvu za biashara kufanya kazi vizuri, nguvu ya kupata utajiri. Hii sio nguvu ya kunena kwa lugha, hii sio nguvu ya kuomba masaa mawili, ni nguvu ya kupata hela. Kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye agano imara alilofanya na baba zako kama hivi leo, ili alifanye agano kwa imara. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakufanikiwa kwa sababu walifanya kazi sana, ijapokuwa kufanya kazi sana ni muhimu, lakini walifanikiwa kwa sababu ni wana wa agano, ni kwa sababu ni watoto wa Ibrahim. Na Ibrahim kuna siku Mungu alimtokea akazungumza naye. Mungu akamwambia, nitafanya agano kati yangu mimi na wewe, nitakubariki wewe, nitakuzidisha wewe, nitakufanya uwe taifa kubwa, na kwenye familia yako watatokea wafalme. Agano ni nini Baraka? Agano ni mapatano kati ya pande mbili. Ni mapatano, ni makubaliano, ni mapatano. Kwa hiyo agano ni mapatano kati ya pande mbili, kwamba tunakubaliana jambo hili litaenda hivi. Na agano ni lazima lifeve pande zote. Hakuna mtu atakubali kuingia kwenye agano ambalo yeye hafaidi. Hakuna mtu atakubali kuingia kwenye makubaliano na mtu kwenye jambo ambalo litamletea yeye hasara. Kwa hiyo Mungu ameweka agano yeye na Ibrahim kwamba atamfanikisha Ibrahim, kwamba atambariki Ibrahim na uzao wake. Kipimo cha baraka ya Mungu ni pamoja na mafanikio ya watoto wako. Kipimo cha baraka ya Mungu ni pamoja na mafanikio ya watoto wako. Mama, unaweza ukafa maskini, lakini watoto wako wakawa matajiri. Watoto wasijisifu kwamba ni kwa sababu wana akili sana. Inawezekana ni matokeo ya wazazi wao. Wakati mwingine tunatembea katika level kubwa kuliko wazazi wetu. Tunaweza tukahisi kwamba tuna akili kuliko wazazi, au tumesoma sana kuliko wazazi, lakini inawezekana ni maombi ya wazazi wetu, kwamba wazazi walikuwa wanafanya kibarua ya kihela kidogo. Anasema Mungu, mtoto wangu hatakuja kuishi maisha ninayoishi mimi. Mtoto wangu hatakuja kuwaje? Wakati mwingine maisha tunayoishi ni matokeo ya matamko ya wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufanikiwa kwake Ibrahim sasa katika yote ni agano aliloweka na Mungu. Kati ya vitu ambavyo Mungu anaviheshimu ni agano. Biblia, Mungu anasema hivi, sintalihalifu agano langu, sintaenda kinyume ya neno nililosema mimi. Fungua kitabu cha Zaburi, Zaburi 89:34. Zaburi 89:34. Zaburi 89:34. Agano. Mungu anaheshimu agano kuliko chochote ambacho tunaweza tukafikiria anakiheshimu. Agano. Agano. 89:34. Anasema hivi, mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu, sintabadili. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema Mungu sio kigeugeu. Mungu sio kama kinyonga abadilike badilike.
Unaweza ukaingia agano na mwanadamu, lakini mwisho wa siku akakubadilikia akasema hapana, mimi sikujui. Unaweza ukaingia agano na mwanadamu akasema mimi na wewe mpaka kufa, lakini kuna mambo tu anaweza akatokea akakwambia you are not my type. Kwani hatuoni ndoa nyingi zinafungwa madhabahuni lakini wanaachana? Ni agano pia, lakini bado wanavunja. Lakini Mungu ukiweka agano naye kwenye eneo la uchumi, uwe na uhakika Mungu habadiliki. Mungu anachotaka kwenye eneo la mafanikio, kwamba wewe unataka ufanikiwe na yeye je, atapata nini? Nikikutajirisha Baraka ukawa bilionea, mimi Yesu Kristo nitapata nini? Maana yake tunapoenda mbele za Mungu kuweka agano kwenye eneo la uchumi, maana yake ni lazima tumfikirie na yeye Mungu kwenye mafanikio yetu. Kwa sababu watu wana tabia ya kusahau wakifanikiwa. Watu wana tabia ya kusahau wakisaidiwa. Ndio maana hata Yusufu alipokutana na yule mtu gerezani, akamtafsiria ndoto yake, lakini akamwambia unikumbuke, usinisahau, ukanitaje. Kwa sababu ukiwasaidia watu wana tabia ya kusahau. Sasa Mungu ili na anahitaji na wewe kukumbukwa. Mungu si Mungu wa kukutajirisha umwache. Siku moja kuna mwanamke alikuwa anaitwa Hana. Alikuwa hana mtoto, Mungu amemfunga tumbo. Hana waliolewa na mtu anaitwa Elikana, walikuwa wake wawili kwa mume mmoja. Mke mwenza alikuwa anaitwa Penina. Alikaa muda mrefu hana mtoto. Inawezekana mke mwenza Penina alikuwa na watoto watatu au zaidi, lakini yeye hakuwa na mtoto. Alikuwa akiomba sana Mungu ampe mtoto. Inawezekana mume wake alikuwa amekata tamaa mpaka anamuona si atulie tu, anamwambia hivi, wewe Hana, mimi si bora kuliko watoto 10 hata unalilia nini? Maana yake inawezekana mume wake amekata tamaa juu yake. Kwa anamwambia tuishi tu hivyo, mimi sina uzao kwa mke mwenza, tuishi tu. Lakini akawa anaomba, akawa anaomba. Mimi nikafikiri, mimi sasa ndio nimefikiri kwamba huyu mwanamke Hana alikuwa anataka mtoto ili amkomoe mke mwenza Penina, kwamba na mimi ni mwanamke eti, na mimi naweza kuzaa eti, na mimi ni mwanamke kamili. Lakini siku moja alibadilisha maombi yake, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto, huyo mtoto ni wa kwako, nitamleta madhabahuni naye atakutumikia. Ndiyo siku Mungu alimjibu maombi yake, kwa sababu nia yake haikuwa sahihi, mpango wake wa kupata mtoto haukuwa sahihi. Ndivyo ilivyo, tunataka Mungu atutajirishe, lakini tunataka tukipita njiani tuwapigie watu vumbi tukiendesha magari. Tunataka tuanze kuposti kwenye Facebook kwamba nimefanikiwa Bwana. Tunataka kuwaringishia watu. Mungu anataka anapotufanikisha na jina lake litukuzwe, na jina lake liinuliwe, na yeye afikie sehemu nyingi. Mungu hawezi kukubariki katika baraka ambazo yeye hafaidi. Huo ndio ukweli ambao watu hawapendi. Mungu kama hakuna anachofaidi kwenye mafanikio yako, hakufanikishi. Hawezi kukupa ndoa kama unataka kuwakomesha watu. Hawezi. Hawezi kukupa gari kama unataka ukipita barabarani watimulie watu vumbi. Never. Ni hivi, Mungu anataka anapokubariki na jina lake litukuzwe, na jina lake liinuliwe, na yeye azidi kuonekana. Ndio maana anasema mimi nipungue, wewe uongezeke. Anataka anapokufanikisha yeye aonekane. Kwa mfano tu, tukawa na mchango wa milioni 10 hapa kanisani, akatokea mtu mmoja akasema, mchungaji, tusichangishe, mimi nitatoa hiyo milioni 10. Mchungaji atamshukuru sana huyu mtu au atamshukuru Mungu? Atamshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kwa kupitia mtu mmoja. Kwa hiyo anataka anapokufanikisha yeye aonekane, usionekane wewe. Punguza kutaka kuonekana kuliko Mungu. Biblia inasema anitanguliaye mimi ni mwivi. Anayetaka kuwa mbele yangu huyo ni mwizi. Na Mungu hana mpango wa kumfanikisha mwizi. Haleluya! Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavichukia kwenye Biblia ni kumchukulia utukufu, ni kumchukulia heshima. Hataki mwanadamu awaye yote amzidi heshima, amzidi utukufu. Na ndio maana ukifanya hata jambo lolote kwa msaada wa Mungu, Usione kama wewe ndio umefanya, ona Mungu amefanya. Hata kama watu wakikusifia kwamba wewe uko vizuri, uko hivi na hivi, mwambie Mungu pokea sifa na utukufu. Pungua, Yesu aongezeke. Waambie hawa watu mimi ni mtumwa tu, Yesu ndiye anayefanya hivi. Na ndilo agano ambalo Mungu analitaka. Wakristo walio wengi hawafanikiwi na wengine hawatafanikiwa kwa sababu hawajajua siri iliyopo kwenye agano. Biblia inasema nikusajieni watu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu, na mbingu zitatangaza mema kwao. Lakini kuwakomesha tu watu hauwezi kufanikiwa. Wajibu wa pili, kwa sababu ya muda tutaishia hapo. Wajibu wa pili ambao unatakiwa kanuni ya kusikiliza, kumsikiliza Mungu na kutii na kufuata maelekezo yake. Kuna vitu vitatu hapa: kumsikiliza Mungu, kumtii Mungu, kufuata maelekezo yake. Kumsikiliza Mungu, kumtii Mungu na kufuata maelekezo yake. Mungu ni Mungu anayeongea. Mungu si Mungu bubu. Kuna watu wamemfanya Mungu kuwa bubu kwa sababu hawampi nafasi ya kumsikiliza. Katika kila jambo Mungu anazungumza. Na ninajua kuna njia nyingi ambazo Mungu anatumia kuzungumza. Anaweza akamtumia mtu kuja kuzungumza na wewe. Anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Anaweza akazungumza na wewe kwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja ana Roho Mtakatifu. Tunatofautiana tu kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini kuna kisauti ambacho kila mtu ana uwezo wa kusikia. Kwa hiyo Mungu ana medium of communication nyingi. Ana channel of communication nyingi. Ana njia nyingi ambazo anaweza akazungumza. Anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya neno lake. Anakupa mstari. Ndiye amezungumza na wewe hapo. Sio mpaka ulale wote ndio usikie Mungu anazungumza. Mungu anazungumza ukiwa kanisani, ukiwa njiani, ukiwa popote. Mimi huwa namsikia sana Mungu nikiwa naoga bafuni. Mimi huwa namsikia sana Mungu nikiwa bafuni. Sio kila siku, ila sana mara nyingi. Kuna maelekezo ambayo huwa mara nyingi nayapata nikiwa bafuni. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo navipenda, sababu ambazo ni miongoni mwa sababu zitakazonifanya kila siku nioge asubuhi ni kwa sababu ninajua kuna kitu napata bafuni. Unaweza ukacheka kama hujui. Kuna sehemu utapendelea kwenda kwa sababu ya faida unazozipata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati. Aise, muda umekimbia. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, nitasoma tu mistari michache. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo. Sasa niishie hapo. Ni hivi, ngoja nikwambie, kuna ufunuo nimeupata kwenye mstari. Kila mtu ni star kwenye nafasi yake. Kila mtu anang'aa kwenye nafasi yake. Kila mtu ni star kwenye nafasi yake, ni nyota anang'aa kwenye nafasi yake. Na Mungu haoni shida kila mtu aking'aa kwenye nafasi yake. Wakati mwingine tunaona ni vibaya kufanikiwa wote ili waendelee kuwepo maskini. Hata Yesu alisema maskini mnao kila siku, ila hajasema maskini muendelee kuwa maskini, au hajasema muwe maskini. Sasa kuna maelekezo Mungu atakupa wewe binafsi. Nisikilize vizuri hapa. Kuna mawazo Mungu atakupa wewe kama wewe. Ninaelewa kama familia kuna maelekezo mengine Mungu anatoa kwenye familia. Utamwambia mwenzako Mungu ameniambia kitu hiki, naye atakwambia na mimi ameniambia. Kuna maelekezo ya kifamilia, lakini kuna maelekezo ya mtu binafsi. Mungu Zungumza na Abraham kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea, anamwambia Ibrahim, toka hapo nyumbani uende mpaka mahali nitakapokuambia, uende na nyumba yako na familia yako, muende wote. Ibrahim anaenda kuambia familia, Mungu ameniambia tutoke hapa tuende mpaka atakaponiambia. Inawezekana mama alimwambia tunaenda wapi baba? Sijui, ila twendeni. Tunaenda wapi? Ninajua alipata shida sana kwa mke wake, kwa sababu wa mama wana maswali sana. Hasa Mungu anamwambia Ibrahim atoke aende mpaka mahali atakapomwambia. Ibrahim alipoitii ile sauti, ndio sura ya 13 tunaanza kumuona Ibrahim amefanikiwa. Tunaanza kuona naye Abraham alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, fedha na dhahabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisikiliza. Kwanza alisikiliza, maana yake alimpa nafasi. Unajua hapa kuna hapa nipo hapa naongea, lakini kuna mtu anisikiliza. Kwa sababu kuna kitu anakifanya akili yake. Sasa alimsikiliza Mungu, alimtii, alifuata kile ambacho Mungu amemwambia. Kuna biashara mbele za Mungu ambazo hazijawahi kuanzishwa. Kuna viwanda mbele za Mungu ambazo hazijawahi kuanzishwa. Mtu mmoja maarufu sana aliwahi kusema, mahali ambapo kuna utajiri mwingi ni makaburini. Kwa sababu gani? Huko makaburini kuna biashara nyingi hazijawahi kuanzishwa, kuna nyimbo nyingi hazijawahi kuimbwa, kuna mahubiri mengi mazuri hayajawahi kuhubiriwa, kuna viwanda vingi havijawahi kufunguliwa, watu walikufa nayo. Kwa hiyo Mungu ana utaratibu wa kuzungumza na mtu mmoja mmoja katika kuhusiana na jambo lolote. Kuna watu ambao Mungu huwa anawaonyesha ni mabaya. Yaani yeye ndoto yake anayoiota ni mabaya tu. Kwa taarifa yako, Mungu sio Mungu wa kukuambia tu mabaya. Anaweza akakupa wazo la biashara, anaweza akakupa hekima ya kufanya jambo lolote. Biblia inasema hivi, kuna mambo ambayo macho ya wanadamu wote unaowaona duniani hayajawahi kuona. Yaani yako mambo hayajawahi kuonekana, hayajawahi kusikilizwa, yaani hayajawahi tokea mtu amesikia, hayajawahi kuwazwa, hakuna mtu aliyewahi kuwaza hivyo. Lakini mambo kama hayo amewaandalia wale wampendao. Kuanzia leo jua hivi, kuna mambo watu hawajawahi kuona wala kusikia wala kuwaza. Mambo hayo yameandaliwa for you, special for you. Tena jina lako limekuwa labeled. Haleluya! Nifanyeje basi? Nimtii Bwana. Ukisikia na kutii, Mungu atakubariki. Na baraka ya Mungu hutajirisha. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi na huzuni. Hauwezi ukabarikiwa ukaendelea kuwa maskini. Never, haipo. Hauwezi ukabarikiwa ukaendelea kuwa maskini, kwa sababu baraka ya Bwana inatajirisha. Biblia inasema Bwana akambariki Abraham kwa vitu vyote. Baraka ya Bwana hutajirisha. Namna ya kupata baraka za Bwana, msikilize yeye. Kuna wakati anakuambia utoe hela zote ulizonazo kwa ajili ya jambo fulani. Utarudi nyumbani anakuambia, ya, nimetoa hela zote, tutakula nini? Kuna wakati kama huu atakwambia utoe kila kitu ulichonacho. Kuna wakati atakwambia utoe jambo ambalo unaona lipo juu ya uwezo wako. Unahitaji imani. Kumsikiliza Mungu na kufuata maelekezo yake unahitaji imani. Wakati mwingine maelekezo ambayo Mungu anaweza akayatoa yanaweza yakawa magumu. Hata wakati Mungu mimi ananipa wazo la kufundisha masomo ya uchumi. Mimi sijasomea, background yangu ya education, sijasomea masomo ya uchumi. Nimesoma mambo ya public administration, masuala ya nyaraka, kumbukumbu na nyaraka. Lakini miongoni mwa kazi ambayo Mungu amenipa ni kuandika vitabu vya uchumi. Sina hata certificate ya uchumi, lakini ninatakiwa niandike vitabu vingi kabla sijaondoka duniani vya uchumi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu. Nilikuwa mwanzo naona kama nina neema kubwa kwenye eneo la maombi na maombezi, lakini Mungu ananipa mzigo kwenye eneo la uchumi, kuandika vitabu vya uchumi, kufuatilia masuala ya uchumi kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame tukaombe. Huhitaji kutafuta ushauri kwamba Mungu ameniambia nifanye hivi, nifanye au nisifanye. Huhitaji. Mungu alivyomtokea Abraham akamtoe Isaka, hakuenda kuitisha kikao cha familia, mama njoo, si watoto wa kazi njooni, Mungu ameniambia nikamtoe Isaka, ndio mtoto wa pekee tuliye naye. Mnasemaje nyie? Mungu gani katili huyu anakuambia ukamtoe mtoto wa pekee uliye naye, tena umempata uzeeni? Angeweza kujibu hivyo, lakini alitii, na alivyotii alibarikiwa tena zaidi. Kwa kadri Mungu anavyotaka kutupeleka kwenye viwango, atatujaribu na atatusemesha, atatuma na maelekezo wakati mwingine magumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka ukaombe neema ya kufanyia kazi ulichojifunza hapa, kama umependa. Ila kama haujapenda, omba lolote ambalo unatamani kuliomba. Hilo ni ombi la kwanza. Alafu ombi la pili, tukamwambie Mungu akuze majina yetu. Hauwezi kukua zaidi ya jina lako. Hauwezi kupokea hela zaidi ya jina lako, yaani zaidi ya brand ulionayo. Anachopewa Diamond, mwimbaji wa nyimbo za kidunia, sio kama atapewa mwimbaji mwingine wa kidunia. Nimezungumza Diamond kwa sababu juzi tulikuwa tuna kikao tunaongelea jambo fulani ambalo tunatarajia kulifanya wiki ijayo. Sasa wanapanga kuwaleta wasanii wa kidunia. Sasa wakasema kwamba Diamond ili kumleta anahitaji hela nyingi sana, wakawa wanamleta mwimbaji ambaye anahitaji tu milioni 2. Lakini Diamond ili aje ileje, anahitaji inawezekana hata zaidi ya milioni 10. Bwana asifiwe. Hauwezi kupokea zaidi ya jina lako, unahitaji Mungu alikuze jina lako. Ndio maana Biblia inasema Mungu akalikuza jina la Ibrahim. Wakati mwingine akabadilisha jina. Unaweza kumwambia Mungu nibadilishie jina, inawezekana. Bwana asifiwe. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima ambalo umetupa kwa siku ya leo. Pokea sifa na utukufu e Bwana. Pokea sifa na heshima e Bwana. Unastahili kutukuzwa, unastahili e Bwana. Asante kwa ajili ya neema iliyokuwa juu yangu katika kufundisha somo hili. Asante na kwa kibali ulichonipa kulifundisha eneo hili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuyaingiza matendo haya ambayo umenifundisha siku ya leo. Ninawaombea na wote wanaotaka kuyaingiza matendo, neema ya kutekeleza, neema ya kuyaingiza kwenye matendo katika jina la Yesu. Tumejifunza ya kwamba ni haki yetu kama watoto wa Mungu kutajirika na kuwa na maisha mazuri kiuchumi.